Tunaendelea na Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi, Mheshimiwa Amandus Julius Chingulile ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nimepata nafasi niweze kuchangia kwenye bajeti hii muhimu sana ambayo inawagusa Watanzania sana wanajihusisha na kilimo, hasa kilimo kile kidogo kidogo. Niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu yote ya wizara kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya kuhakikisha kwamba kilimo cha nchi yetu kinaendelea kuwa mkombozi kwa Watanzania wetu, lakini kilimo hiki kinaendelea kuwakomboa kiuchumi, hasa sisi watu ambao tunatoka maeneo ya vijijini. Niendelee pia kupongeza kwa bajeti ambayo imeendelea kukua mwaka hadi mwaka. Tunafahamu kwamba tumetoka toka kwenye bilioni 294 mpaka trilioni 1.2 mwaka jana, na mwaka huu imeendelea hivyo. Hii yote ni juhudi kubwa ambayo inafanywa na wizara, lakini pia tumpongeze Mama yetu Samia Suluhu Hassan, ameendelea kuwa mkulima namba moja, champion, kuhakikisha kwamba anawajali wakulima, anaijali kilimo na kuhakikisha kwamba Watanzania kilimo hiki. Na tunapoenda kupongeza kwa kuongezeka kwa bajeti, pia tunaendelea kupongeza kwa mipango mizuri waliozokuwa nayo, namna ambavyo sisi ambao tunatoka maeneo ya kilimo, hasa ambacho tunatoka kwenye kilimo cha tumbaku, mipango yenu mizuri kwenye wizara, mipango yenu mizuri kuhakikisha kwamba kilimo hiki kinazidi kukua. Tumeweza kuona namna ambavyo zao letu la tumbaku limeweza kukua kutoka 2021-22. Sisi mkoa wa kitumbaku wa Chunya tulikuwa tunazalisha tani milioni 15, lakini mwaka huu tunategemea kuzalisha tani milioni 25 mkoa wa kitumbaku wa Chunya. Haya ni mafanikio makubwa sana, tunawapongeza kama wizara, na tuwaambie, tapingana kidogo na mama yangu Tea kwamba uchumi wa wakulima wa tumbaku umeweza kukua na umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Sisi leo wastani wa juu wa zao la tumbaku ni dola 3.4. Hii haijawahi kutokea kwa kipindi kirefu sana toka Mama Samia ameweza kuingia. Haya kwetu ni mafanikio makubwa sana. Hivyo pato la halmashauri yangu mimi ya wilaya ya Chunya kupitia zao la tumbaku mwaka uliopita tulipata bilioni 3.8 ambayo imetokana na ruzuku kutoka zao la tumbaku. Kwa hiyo sisi kwetu zao hili ni mkombozi kwa wakulima, lakini pia mkombozi kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mazuri haya ambayo yamefanyika kwenye zao la tumbaku, lakini bado tunaendelea kushauri serikali iweze kuona namna bora na nzuri ya kuhakikisha kwamba zao hili kadri linavyoendelea kukua tuendelee kutunza mazingira. Mazingira yetu mengi kunaolima maeneo ya tumbaku yanaharibiwa sana. Tunajua wakulima wanakatwa fedha kwa ajili ya kupanda miti, lakini hiyo miti haionekani. Hivyo tuishauri serikali ione namna iliyokuwa nzuri ya kuhakikisha kwamba wakulima wa kwetu wanawekewa utaratibu mzuri ili hii miti isiweze kuharibiwa kwa kiasi kikubwa kama ambavyo inaendelea kutokea sasa hivi. Jambo la pili yake, wakulima wetu hawa kwenye zao la tumbaku pamoja na kutumia nguvu kubwa sana kulima, lakini changamoto ya majanga ya asili yameendelea kuwaletea hasara sana. Changamoto ya ukame kama mwaka huu ambavyo tumeona mvua zimekuwa kidogo, hivyo wakulima mazao yao yamekuwa machache. Lakini pia kuna wakati mvua zinakuwa nyingi, hasa mvua za mawe, majani yale yanaharibika, na yakiharibika inakuwa ni hasara kwa mkulima. Nitoe ushauri kwamba tuone namna ya kusisitiza ile bima ya wakulima, tuhakikishe tunaipa nguvu ili wakulima hawa wasiweze kupata hasara kama ambao wanapata sasa hivi. Wanafanya kazi kubwa shambani, lakini majanga ya asili ikiwemo mvua za mawe pamoja na ukame au mvua inapokuwa imezidi imeendelea kuwarudisha nyuma wakulima wetu. Jambo la tatu ni tuendelee kutoa elimu kwa wakulima wetu juu ya mabani yaliyokuwa mazuri na ya kisasa. Wakulima wanafanya kazi kubwa sana shambani, lakini kazi kubwa ile inakuja kuathiriwa kwa wakati wa ukaushaji wa hii tumbaku kupitia kwenye mabani. Mabani mengi yanayojengwa yanakuwa hayana ubora wa kisasa, sio makubwa kulingana na uhitaji, hivyo wakulima na kazi kubwa ambayo wanakuwa wamefanya inaenda kupotea katika ukaushaji wa tumbaku, Na wakulima yale ambayo wanategemea kupata wanashindwa kuyapata kama ambavyo wanategemea. Na jambo la nne, tuendelea kutoa elimu juu ya kalenda ya upandaji wa zao la tumbaku. Tukifuata kalenda vizuri, wataalamu wetu wakasisitiza wakulima, tutaweza kupata mazao mazuri na wakulima wetu wataona tija ya zao la tumbaku, na hii bei ambayo iko sasa hivi itaweza kuwanufaisha vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine tunafahamu kwamba Watanzania wengi wanategemea sana kilimo kuendesha maisha, hasa kule vijijini. Na kilimo ambacho sasa hivi tutakiwa twende nacho na kila mmoja akizungumza hapa ni kilimo biashara. Kilimo biashara ndio mkombozi wa mkulima wetu wa Tanzania na soko letu la mazao ya kilimo. Niombe serikali iwekeze sana kwenye kilimo cha umwagiliaji. Tunajua inafanya kazi kubwa, inaendelea kuchimba mabwawa, inaagiza magari ya kuchimba visima, lakini hii kasi iweze kuongezeka. Tukiongeza hii kasi, tunaamini kwamba wakulima wetu wataweza kunufaika. Sisi watu wa wilaya ya Chunya, hasa tarafa ile ya Kipembawe, yamegundulika maeneo mabonde mazuri yanayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji, kujenga skimu ya umwagiliaji. Kata ya Kambikatoto, kata ya Mafyeko, kata ya Lualaje pamoja na kata ya Lupa, maeneo ya Liesero. Haya yamegundulika kwamba yanafaa kupitia wataalamu wetu wa ndani na wataalamu kutoka wizarani kupitia tume ya umwagiliaji waliweza kufika wilaya yetu ya Chunya wakayaainisha, wakayaona, na sisi tukaweza kuomba, tumeandika barua kuomba angalau tuweze kupata usanifu wa kina takribani kama milioni isiyopungua 500 hivi. Hizi fedha tukiweza kuzipata ukafanyika usanifu wa kina, angalau sasa tuweze tukaanza kuweza kuyajenga maeneo yanayofaa kwa umwagiliaji, na sisi wilaya ya Chunya tukapata skimu za umwagiliaji. Hivyo kilimo chetu kitaweza kwenda mbele na wananchi wetu wa tarafa ya Kipembawe wakaweza kunufaika. Bei yake, kuna skimu ya umwagiliaji ambayo ilianza kujengwa muda mrefu sana toka 2012 ambayo inaitwa skimu ya Ifumbo. Tulipata zaidi ya bilioni 1, lakini ilijengwa ndani ya mwaka mmoja ikasimama. Zile fedha ni kama zimepotea. Hivyo kwa kuwa serikali nia na lengo lake ni kuhakikisha kwamba eneo lile ambalo linafaa kwa kilimo cha umwagiliaji liendelee, ili lengo lake liweze kutimia. Niombe wizara, tunafahamu ilikuja, lakini iweze kufanya usanifu upya kulingana na mazingira ya sasa hivi, tupate fedha, usanifu wa kina ufanyike, skimu ile pale iweze kujengwa ili wananchi wa kata ya Ifumbo na wilaya ya Chunya tuweze kunufaika, wakati hii tayari tunakuwa tumeshaianza nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na haya ambayo tumeweza kuyasema, mtakumbuka wizara ina mpango mzuri sana wa kesho iliyo bora maarufu kama BBT. Sisi wilaya yetu ya Chunya tuna maeneo takribani hekta zisizopungua 600,000 ambayo waziri alifika tukayaainisha, lakini tulitegemea kwamba angalau sasa hivi hatua za mwanzo zile zingekuwa zimeweza kuanza, lakini mpaka sasa hivi mradi huu bado haujaanza. Niombe Mheshimiwa Waziri, wananchi wangu wa tarafa ya Kipembawe wanategemea yale mashamba pori, wakiweza kuyaendeleza tutahakikisha kwamba uchumi wa wananchi wa Chunya kwa maana tarafa ya Kipembawe utakuwa, ajira zitazalishwa, lakini kama nchi tutakuwa na uhakika wa chakula cha kutosha. Mlibebe hili ili pamoja na mradi unapokuwa unaendelea tuhakikishe kwamba na sisi wilaya ya Chunya tunapewa kipaumbele, pamoja na zao la tumbaku inaendelea, lakini na haya mazao mengine yaweze kwenda vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru kwa nafasi hii, niendelee kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya yeye na wataalamu wake. Tunaamini kilimo sio uti wa mgongo, kilimo ni biashara na kilimo ni fedha. Naunga mkono hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka.